Naitwa Sophia Kashenge Kilenga, ni mtendaji mkuu wa Wakala wa Mbegu. Wakala wa Mbegu ni taasisi ya serikali iko chini ya Wizara ya Kilimo, na kazi yetu kubwa ni kuzalisha mbegu ambazo ni za serikali zinazopatikana kutoka kwa watafiti wetu wa TARI na kuzipeleka kwa wakulima. Kwa muktadha huo, tunafanya kazi kupitia mashamba ya serikali, na haya mashamba yako katika ekolojia zote za uzalishaji nchini. Mpaka sasa hivi tuna mashamba 14. This time tumepata jingine shamba la 15 liko katika wilaya ya Chato mkoani Geita. Kwa hiyo kwa maeneo haya ya kaskazini mwa nchi, mashamba yaliyoko hapa ni hili la hasa Tengeru na tuna shamba jingine lile la Arusha. Mashamba haya ni kwa ajili ya uzalishaji wa kanda ya kaskazini. Tuna mashamba kwa ajili ya uzalishaji wa maeneo ya pwani. Tuna shamba la Tanga linaitwa Mwenye na kuna shamba jingine ambalo linaitwa Msungura liko Chalinze. Na kwa upande wa magharibi tuna shamba linaitwa Kasulu na kuna shamba liko Nzega, na Southern Highland kule tuna shamba linaitwa Mbozi na Kilolo liko Dabaga, na Central tuna shamba la Kilosa na shamba la Kilangali. Kuna moja linaitwa Msimba, lingine linaitwa Kilangali, yote yako wilaya ya Kilosa. Kwa hiyo kwa maeneo haya tunazalisha baadhi ya maeneo mazao ambayo yanakubali katika ukanda wa kaskazini. Na tunaposema swala la mbegu, kwa nini tuko kwenye ekolojia zote za uzalishaji? Ni kwa sababu mbegu inayozalishwa katika shamba la Arusha inatumika katika mikoa ya Kigoma, inatumika mpaka mikoa ya kusini. Kwa mfano maeneo ya Ruvuma, mbegu hizi zinaenda mpaka Bukoba. Kwa hiyo tunapoliona shamba katika mkoa wa Arusha, tusifikirie tu katika wigo mdogo wa Arusha, tufikirie kwamba tunawahudumia Watanzania. Na ndio maana mbegu zinazozalishwa hapa Tengeru, especially Tengeru 97 iko Zambia mpaka iko Afrika Kusini. Kwa hiyo tunaongea katika wigo mpana. Tulikuwa tunazalisha katika udogo na ndio maana tulikuwa hatusikiki, lakini sasa hivi angalau tumeongeza uzalishaji. Kwa nini tumeongeza uzalishaji? Kwa sababu ya msukumo wa serikali, lakini pia na uwezeshwaji wa serikali. Mwanzoni mashamba ya serikali yalikuwa hayatunzwi, tulikuwa hatuna uwezo kifedha, lakini baada ya serikali kujua au kuelewa umuhimu wa mbegu, na ndio maana sasa hivi imekuwa ni priority ya Wizara ya Kilimo kuzalisha mbegu. Miaka 4 iliyopita tulikuwa tunazalisha tani 520 kwa ujumla wake, lakini kwa sasa hivi tumeongeza uzalishaji mpaka tuko kwenye tani 3,033, tani 3,033. Na malengo yetu kwa msimu unaokuja ni kuzalisha tani 6,000. Kwa maana hiyo maeneo haya ni lengo letu ni kuyatumia vizuri. Kwa nini tunashindwa kufikia malengo kwa haraka? Kwa sababu tunatumia mvua zaidi. Na kama unavyoelewa sasa hivi kulikuwa na changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hiyo tukajikuta mvua zinabadilika. Mvua ikibadilika uzalishaji unapungua. Na ndio maana mnaona vitunguu katika shamba hili hazijafanya vizuri kwa sababu hatukutegemea kama mwezi wa pili kungekuwa na mvua. Mvua ikanyesha, ndio maana mnaona vitunguu vilivyofanana pale. Mvua zilizidi tukapata ataki ya fungus na madhara mengine. Lakini baada ya miaka miwili ya nyuma kupewa fedha sasa na serikali, tukaanza kulitumia vizuri. Tulikuwa hatuna miundombinu, hatuna matrekta, lakini mpaka sasa hivi angalau tumenunua matrekta mapya ndani ya miaka mitatu, takriban matrekta 7 tumenunua mapya. Tulikuwa hatuna. Kama mnavyoona jengo hili ni jipya, ofisi zote, mashamba yote 14 yalikuwa hayana ofisi, na sasa hivi tunajenga, lakini tulikuwa hatuna maghala, tunajenga, na hii yote inatupa uwezo sasa wa kuongeza uzalishaji. Mwaka huu tumeongeza uzalishaji kutoka 1449, lakini tumetoka 1400 hapo tumefika 3,033. Unaona volume ni mara mbili na utunzaji tumeshinda. Maana hiyo tukajikuta sasa tumezalisha na hatuna maghala mahali pa kuhifadhi. Kwa hiyo tumeweka msukumo mkubwa kujenga vitu kama hivi, maghala na maeneo ya kuhifadhi mbegu, hasa kuchakata. Kama vile mlivyoona ile mitambo pale tunaiongeza, na ndio maana ule mtambo ni wa zamani tumeweza kufufua ili kuweza kukidhi ongezeko la uzalishaji. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaenda vizuri na tunaamini kabisa msimu unaokuja tunaweza tukameet target.
Pekee kabisa nichukue fursa hii kupongeza sana Dr. Sophia Kashenge na timu yako nzima ya ASA kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Kote tulipopita katika mashamba mawili ya Ngaramtoni na hapa Tengeru, Unaona mabadiliko makubwa sana. Sisi tumekuwa na hulka ya kuwasifia watu wakiwa hawapo. Lakini mimi nataka nimsifie dokta kwa sababu naiona kazi, yaani vitu vinashikika, unaona mabadiliko makubwa, na mimi naamini chini ya uongozi wako tutapiga hatua kubwa sana kwenye tasnia ya uzalishaji wa mbegu bora hapa nchini na tuweze kufikia malengo tuliyojiwekea kinchi. Kwa muendelee kufanya kazi hii kwa ushirikiano wa pamoja ili tuweze kufikia malengo ambayo tumejiwekea. Lakini mimi nimefarijika kuona kazi ambazo ASA mnazifanya zinatia moyo na zinatuletea matumaini kwamba kule tunapotaka kupafikia kupitia uongozi wenu tutapafikia kwa urahisi sana. Hongera sana dokta na timu yako yote nzima. Na mimi niwaahidi tu ya kwamba kwa niaba ya wizara tutaendelea kuwapa ushirikiano wa kutosha ili tuone malengo na matarajio yetu tuliyojiwekea kama nchi tunaweza kuyafikia.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali au shule ya msingi darasa la kwanza hadi darasa la 7. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Kadhalika wanapokea watoto wanaohamia kwa shule ya awali na msingi. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu 3. Watoto wote kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la 7 wanafundishwa kompyuta, na ndani ya miezi 6 tu mtoto wako atakuwa mahiri katika kuzungumza lugha ya Kiingereza ufasaha kama kazaliwa Ulaya pamoja na kukiandika. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Panda gari za Mbagala Mvuti, teremkia Msongola Magengeni au Ungindoni, waulize vijana wa bodaboda watakuleta mpaka shuleni. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 01 0377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.